Sasa na taarifa ambayo inamuhusu Edson Zako Mwasabwite, naye anatokea jiji la Mbeya, mmoja kati ya waimbaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye ulimwengu wa gospel. Nyimbo zake zimekuwa baraka sana. Ni kwa neema na rehema iliweza kumtambulisha kwenye maharusi, send off na sherehe mbalimbali. Lazima ulisikie song la kwa neema na rehema zake Mungu. Lakini je, wajua kwamba Edson albamu yake ya kwanza iliharibika kabisa, haikufanikiwa kutoka? Ilikuwa ni maumivu makali kwake. Alipoingia ndani ya jiji la Dar es Salaam, aliendelea kupambana na muziki mpaka leo hii ni wa moto sana. Anatuahidi kila wiki atakuwa anaachia kazi na ndivyo ilivyo mpaka hivi sasa. Na hapa nimemtafuta akiwa studio moja kwa moja akiendelea kurekodi kazi nyingine mpya. Edson Mwasabwite.
Asante sana BONIPHACE MAGUPA. Ninamshukuru Mungu sana kwangu, kwa huduma yangu na kwa familia yangu. Mwezi wa tatu umekuwa mwezi wa baraka sana. Nimemwona Mungu akizidi kunipa mafunuo namna ya kuimba kutokana na majira na nyakati tulizo nazo. La mpaka sasa hivi naongea bado niko studio nikiendelea kupambana kwa mwezi wa tatu huu kabla haujaisha. Nitaendelea kuwapa watu kile ambacho Mungu ananipa ili niweze kuwafikishia. Kwa wale ambao wamesubscribe na wanaonifuatilia kwenye channel yangu ya YouTube, naamini wanajua kinachoendelea. Mimi ni washukuru sana wadau na mashabiki wa Edson Mwasabwite pamoja na watangazaji kwa support yenu. Mungu awabariki sana. Lakini niwaombe wasikilizaji popote walipo wakasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube kwa sababu huwa haipiti wiki bila kuachilia content. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana Boni Makupa. Asante kwa nafasi hii. Amen.
Oh yes, huyo ni Edson Zako Mwasabwite. Kitu ambacho ulikuwa ukijui kutoka kwa Edson Mwasabwite ni kwamba production ya video sasa hivi anafanya yeye na mke wake. Mke anakaa hapa, mume hapa, kitu kinazalishwa kila wiki. Tarajia kupata kazi. Edson ameamua mikato yake, mapigo mnaona. Sasa hivi ni mtu wa pamba kali, ni mtu ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba mziki wa Injili unaendelea mbele zaidi. Huyu ni Edson Zako Mwasabwite.